Karibu binti yangu, naitwa nani? Usilie. Naomba umpe Mungu utukufu. Acha kulia. Speak the reality. Ongea ukweli, usidanganye. Karibu binti yangu, naitwa nani? Karibu. Kwa jina sema Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa jina naitwa Gertruda Paulo Charles.
Ndio. Karibu mwanangu, shida ilikuwa nini? Wala usilie, achana na kulia. Umeshapata mtoto, kuna shida gani sasa? Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa ni kupata mtoto.
Shida ilikuwa ni kupata mtoto. Niambie, umepitia mateso gani? Umepitia mateso gani? Shetani anataka ufanye nini na nini? Zungumza.
Kwanza kabla sijaolewa nilikuwa nakunywa madawa ya kiganga, maana tumbo lilikuwa inanisumbua sana.
Ndio. Kwa tumbo lilianza kusumbua bado ukiwa mtoto,
Na miaka 7.
miaka 7.
Nilivyofikisha miaka 13 nikavuja ungo.
Ndio.
Nikawa kila nikikaribia kuja kwenye siku zangu napata maumivu makali sana.
Ndio.
Hata siwezi kufanya kazi, siwezi kula, yaani ni kugaragara tu.
Pole. Na madawa unakunywa. Subiri kidogo mwanangu. Kumbuka huyu alikuwa kwenye kitovu cha shetani. Kitovu cha shetani manake ndugu yake ni wakala wa giza, mganga. Kwa hiyo manake madawa sio shida, na waganga wanaletwa na mganga mwenzao anakunywa, lakini bado anafanya nini? Anagaragara, anapata shida. Ilipofikia hatua sasa umeolewa,
Nilipoolewa nikakaa na mume wangu miezi 4 nikamchukia.
ukamchukia ghafla, ukawa unamuonaje? Unamuona, ulikuwa unajisikiaje ukimwona mume wako
Akienda kazini na miss natamani nimuone, lakini
akiwa hayupo? Akiwa hayupo, njoo hapa, njoo hapa, barikiwa. Akiwa hayupo anatamani afanye nini? Akiwepo moyo unageuka na mchukia. Ndio, endelea binti.
akinipigia simu nipo njiani nakuja, nafurahi, najiandaa, lakini nikimuona tu moyo ghafla unapata hasira.
Ndio.
Akiingia ndani nasikia chumba kinanuka kama amekufa panya mle ndani.
Tulia. Ndio hapo mnatafakari mnayoyafanya. Kwa mtu ambaye sasa hakuwa na uelewa juu ya Mungu, wangemkamata binti kwamba ana matatizo, ana tabia chafu. Tega sikio utaelewa maana yake. Binti hakuwa na tabia chafu wala tatizo. Kwa maana yake mume wake akiingia ndani ya nyumba anasikia harufu chafu kama panya amekufa. Ikawaje sasa binti yangu?
Nikaendelea tu kuvumilia. Mimi nilikuwa najua labda wanaume wote huwa wako hivyo.
Ukawa unahisi hivyo? Ndio.
Wakati mwingine nikiwa nafua nguo zake natapika.
I see. Gamboshi ni wapumbavu. Gamboshi. Hebu jaribu kwanza. Pana ndoa pale sasa. Nguo tu zinakufanya utapike. Pana ndoa pale. Kingine
Kingine nikakaa baadaye, nilivyofika tu kwanza, kabla sijamchukia nilibeba mimba. Nilivyokaa mwezi mmoja, mimba ikakaa mwezi mmoja na yenyewe ikatoka.
ndio ikaporomoka. Ndio.
Mama mkwe alikuwa ananipenda, akaniambia ni bahati mbaya tu.
Akasema mwanangu ni bahati mbaya. Ndio.
Nikabeba mimba ya pili tena.
Ukabeba ya pili tena.
Ikakaa miezi 2 ikatoka.
Jaribu kuwaza. Unabeba mimba inatoka. Unabeba mimba inatoka. Nikuulize swali, wakati huo binti yangu ulikuwa humezi madawa?
Nilikuwa nakunywa sana tu.
Ulikuwa unakunywa sana tu.
Kila mara nilikuwa nabadilishiwa madawa na mjomba.
Anakubadilishia. Kumbuka mjomba mtu ndiye mganga, wakala wa giza. Manake anambadilishia madawa kila mara ili mpo wake apate mtoto. Ndiyo, hatimaye ikawaje?
Mimba ya pili ilipotoka, mama mkwe hakuvumilia, hakuniambia kama ni bahati mbaya.
Wengine nikasikia wanasema nimekunywa amira.
Taratibu taratibu, binti yangu, usiogope. Mateso ya mashetani manake yanavyomtesa binti, mimba ilipoiporomosha yakawaingia wale watu ili kumuumiza moyo kwamba amekunywa amira. Sasa jiulize, wewe unahitaji watoto, unamiza madawa, alafu unywe amira ya kuitoa mimba ili iweje? Yamelenga. Ndio hapo nimeambia kwamba ugumba unaweza kusababisha mtu kufa, akajiona hastahili kuishi, akajinyonga. Ehe, baada ya hapo ikawaje?
Wakati mwingine nikawa nikienda haja kubwa naelekea chooni, nasikia wanaambizana, ndugu yenu anaenda kuzaa.
Ndiyo,
Ukirudi wanakuuliza umezaa mtoto gani, na wakati umetoka kujisaidia.
sikiliza. Vipi kama angekuwa mwanao wewe? Yaani hii habari ya kwamba ni wewe iache kwanza, jiweke tu kwenye nafasi ya kwamba ni mtoto wako anaenda kujisaidia haja kubwa, hawajali, haja ndogo hawajali, wanamwambia ameenda kuzaa, alafu akirudi ni mwanao. Acha habari ya kwamba ni wewe. Akirudi wanamuuliza live kwamba umezaa mtoto gani? Ni mwanao wewe, utajisikia? Yaani weka pembeni habari ya kwamba ni wewe mwenyewe, habari sio kwamba ni mwanao, kwa sababu ukijiweka kwamba ni wewe mwenyewe, unajua inaweza ikafika hatua hata yule binti kiburi kikapanda zaidi kwa sababu ya yale maneno ya hovyo, ikakataa hata kuagiza chochote. Ehe, unaulizwa kwamba umezaa mtoto gani?
Na mimi nikawa nawatazama tu, maana kipindi hicho nilikuwa nawaogopa.
Ulikuwa unawaogopa,
Nikawa nakaa tu ndani nalia, namuelezea mama yangu. Mama mwisho, mama akanihurumia, akauza ng'ombe,
unampigia simu, ndio
akaniambia njoo. Nikaenda nikaja nyumbani. Nilipofika mama akamuita mjomba, mjomba akafanya madawa hamna tu,
ndio, taratibu. Ile ng'ombe aliuza ya nini sasa?
ili aanze kunizungusha kwa waganga.
Ah, okay. Ilibidi auze ng'ombe mama mtu kwa huruma, ili mwanaye apate mtoto. Masimango yamezidi, na naomba niweke wazi pale, aliyekuwa akimsimanga sio mama mkwe, ni mashetani yako amemfunga mtoto, yanawaingia wale mama zake wakwe na ndugu zake, yanawasukuma mioyo yao kutamka maneno mabaya juu ya mtoto. Mkaanza kunywa madawa tena,
Nikazunguka, akanipeleka kwa waganga wengi tu.
wengi tu,
Mwingine akaniambia nakuchanja chale mbili tu, huoni tatizo tena.
chanje mbili, chale mbili tu, ndio
Nikarudi nikakaa, sikufanikiwa chochote.
ukachanjwa chale na kupata mtoto hamna, na ng'ombe ikaenda hela zake,
Nikarudi tena kwa mama.
ukarudi kwa mama yako tena.
Mjomba akaalika waganga wenzie
Tega sikio. Ngulu. Sasa wakala wa shetani akaona peke yake amezidiwa mapigo. Unajua kuna waganga wanaojijua na kuna waganga ambao hawajijui. Wao wanajua ya kwamba wanafanya jambo jema. Ndio maana huyu akaamua atafute, aongeze nguvu, akaleta waganga wengine kwa ajili ya kumsaidia mtoto. Walikuja waganga wangapi?
kama 10.
Waganga 10. Ehe, walipokuja ikawaje?
Wakawa sasa wananitengenezea madawa saa 8 za usiku kwenye njia panda.
Huko uishi na wengine mumu wengi tu, milala na waganga wengi tu, mnacheka lakini milala nayo wengi tu mmomo, na mmeolewa na ume zenu mavichwa kama bundi, milala nayo na wamtaki Yesu mmo. Kwa waganga wanaanza kutengeneza madawa usiku kwenye njia panda,
Mimi nipo uchi kabisa, wenyewe wanajifunga nguo nyeupe viunoni bila nguo.
wewe uko uchi kabisa.
Ikawaje? Endelea binti yangu.
Hatua iliyofuata mjomba akasema kwamba dawa iliyobaki atakiwa anitengenezee yeye. Akaniaga kwamba wanafuata viungo vya kwenye dawa Mwanza kwa mganga wao mkuu.
Ndio.
Wakaenda wakabaki wawili.
Wakabaki waganga wawili. Wanane wakaenda kwa wakala wao mkubwa. Ndio.
Sasa usiku ilivyofika tukaenda tena njia panda.
Ndio, na yule mganga aliyeachwa.
Akaniambia kwamba dawa iliyobaki sio ya kukuchanja wala kuoga wala kukufanyia chochote.
Ndio. Ndio.
Nilale na wewe ndio hiyo dawa inafanya kazi.
Teka sikio. Unafanya mwili wakati mmelala nayo wengi tu. Si ndio mababa yenu haya? Mmo wengi, wazee kwa mabinti. Wadhani au niwasimamishe? Niwasimamishe. Sana mambo natania. Mtazameni. Mundola pangira kwa hiyo mlekate kibuli kwa kikuru. Nitazameni. Sidhani kwamba natania. Mtazameni. Aya, wewe uliyelala na mganga nyosha mkono. Nyosha mkono. Uliyelala na mganga kudanganywa, nyosha mkono. Barikiwe mwana. Barikiwe. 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 Na mtazama, nilikuwa nakufuata wewe. Mungu akubariki na tosha. Hao ni sampo. Wao wazee mwanana waganga wengi. Bashikikuru bingu, lala na mafumu bingi tuwe ngomba mnia. Hata kufanikiwa mnaambia mkimbieni shetani hamtaki. Huyu binti anateswa kwa sababu amekosa msaada. Huyu binti baada ya kupata msaada, si umeona amepata na mtoto. Wewe unahubiriwa hutaki, na bado unaenda kwa mganga ukalale nao. Kwa hiyo mganga anamwambia ulale naye ili kwamba dawa akufanyie dawa kulala naye. Ukalala naye. Baada ya hapo ukapata sasa mtoto.
Hapana.
Haya. Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo nikatoka nyumbani,
Kumbuka umesema kwamba mjomba wako sasa ambaye ni mganga amesema aende Mwanza na mawakala wenzake wa shetani wanane wakatafute viungo vya dawa, si viungo vipi sasa Ikawaje aliporudi
waliporudi wakaniambia tayari, yani hiyo dawa uliyotengenezewa sasa hivi hakuna ambaye nilishawahi kumtengenezea, unaenda kufanikiwa.
ile ya kulala na mganga? Baada hapo ikawaje binti yangu?
Nikapewa madawa ya kwenda kuchimbia mji mzima pale ukweni, na kibuyu nikakiweka kwenye mtungi wa maji ya kunywa, na dawa ya kwenda kumtengenezea mume wangu ili wanipende wote.
Kwa hiyo sasa hebu jaribu kuwaza. Wewe ni mkamwana, kwa lugha za wenzetu ni mwinga, unapewa madawa uchimbie mji wote, wale wengine wanakutazama tu, sio kukamata uchawi hapo tayari, na mengine kwenye mtungi ukatengeneza
Nikaenda nikachimbia, lakini kibuyu niliogopa kukiweka kwenye mtungi, nilihisi mama atakiona.
kwamba ukitumbukiza kwenye mtungi wa maji ya kunywa,
Kwa vile kila mtu anakunywa kwenye huo mtungi wa
umeambia ule mtungi, amini kile kibuyu hawatakiona. Mtasemaje za waganga kwamba sio wachawi? Hamna akili. Mjiandae kwenda campus, mkae wazee wa campus, si mko hapa na campus zenu. Mimi nikija huko zinakufa, nikasoma kwa vipaza.
Amina.
Ukatengeneza sasa binti yangu, ukapata mtoto sasa,
Sikupata mtoto wala pale nyumbani hawakunipenda.
wala kukupenda hamna, ndio wakazidi kukuchukia. Wala usilie, usiogope. Hiyo tunaita just story, the story of the past. Au ni mambo yaliyopita tu, sio yako tena. Ni ya ibilisi. Baada ya hapo ikawaje?
Nikaona mimi maisha ya kuolewa yamenishinda, nikatoroka kule kwa mume wangu.
Kwa mapigo ya pale ya manyanyaso akazidi, ukabidi utoroke.
Maana mama mkwe tukiwa hata tukienda shambani anaanza kuniambia maneno ya kuniumiza kama mke mwenzangu.
Anakusimanga,
Mara ya kwanza nilikuwa navumilia, mwisho nikaona atanichosha na mimi nikawa najibu.
ukawa na mjibu. Tega sikio.
Ndio hayo sasa. Unaweza ukaletewa kwamba hiyo binti yako tabia ni chafu. No, ni ninyi na pepo zenu mmemtengenezea. Mwisho wako anajibu. Na hapa akina mama hapo wengine mnafanya hivi. Uliporudi nyumbani sasa kwa mama yako na mjomba wako ikawaje?
Mjomba akawa ananiambia usirudi tena huko.
Usirudi tena huko.
Akawa ananizuia. Mama anasema niende, lakini mjomba akanikataza.
Usirudi kwa mume wako tena.
Mume wangu akanifuata nyumbani.
Mume wako
Aliponifuata mjomba akawa ananiambia, yaani wewe huwa nakuona tuko nyumbani unavaa vipote vizuri, ndio maana hata mji umeshindwa kunandi kutengeneza.
anakwambia mjomba.
Kila nguo nitakayoivaa mjomba ananikataza.
Sasa sikiliza, sikiliza. Hebu tazameni mateso hiyo kwa mtoto. Mimi nimemwambia mwanangu usirudi tena kwa mume wako. Halafu namwambia unavaa vibaya ndio maana umeshindwa kutengeneza.
Mji.
Sasa lipi ambalo achukue mtoto? Mimi namkataza kurudi kwa mume wake, halafu namtukana tena ndio maana umeshindwa. Kama wewe na akili utajiongeza kwamba unasumbuliwa na kamposhi pale ili kumtesa mtoto. Baada ikawaje?
Mjomba akaniambia kwamba kule kuna ng'ombe zetu, kwa hiyo rudi tuzichukue, alafu ndo utoke mazima huko.
Kwa hiyo akasema ulikuwa bado hujatolewa mahali.
Mahali nilikuwa nimetolewa, lakini zikabaki pale, hawakuweza kuzisafirisha.
Kwa akakwambia tena lugha nyingine, uende kule lakini si kwa ajili ya kutengeneza mji ili wapate ng'ombe. Ukarudi tena kule.
Nikakubali, nikarudi.
Jamani, huyu mtoto sasa ana kiburi. Ana kiburi.
Hapana.
Kama anapelekwa hivi, anapelekwa hivi, anapelekwa ovyo ovyo tu anapelekwa. Ng'ombe zikatoka sasa.
Wakamwambia mume wangu akauza ng'ombe akawapelekea hela.
Akawapelekea. Baada ya hapo ikawaje tena?
Wakaniambia tayari tumefanikiwa, toka huko. Na mimi nikatoka.
Matapeli hao, manini?
Matapeli.
Machizi, momu. Wachawi nyinyi, waenda kwa waganga. Mnaibaiba mali za watu. Wewe kama ni maskini ni maskini tu. Ina maana mtoto anapelekwa kule ili wapate mali, alafu anapata mali toka kule. Uliporudi sasa nyumbani ikawaje?
Wakaniambia mume wangu akija nimkatae. Kweli alivyokuja nilikataa.
Jamani, huyu mtoto ni mkorofi kwa wazazi. Anaambia rudi, anarudi. Anaambia toka, anatoka. Anaambia mkatae, anakataa. Huyu mtoto alikosa walimu. Ukamkataa mume wako alipokuja kuchukua.
Mjomba aliniambia mkatae mume wako, nitakuogesha dawa ya samba, utachumbiwa, utaolewa pengine.
Naona sasa mganga anavyosema, mkatae mume wako, nitakupa dawa ya samba. Samba maana kusambaja. Ni pepo la kusambaratisha. Pepo la ukahaba. Utaolewa na wengine, huyu uachane naye. Kwa nini anakuambia muache mume wako? Ana tatizo gani? Amekupiga
Waliniambia kwamba mama mkwe ni mchawi.
mama ya jamani. Sasa kama mama mkwe ni mchawi na mume wako ni mchawi,
Walipiga simu wakamtukana mama mkwe, wakamwambia mume wangu alivyoanza kung'ang'ania anijie, wakamwambia mama mkwe, mwanao akija huku tunamuua.
na mali wamekula, tena sio kwa bahati mbaya, kwa kupanga, nenda tena kule, mali iliyobaki wamalizie. Walipomalizia, toka kule, asije mwanangu tutamuua. Unaonaje wewe kama ndo mwanao wa kiume anafanyiwa hivi? Sio wa kike, wa kiume ndo anafanyiwa hivi. Unaonaje? Si una watoto wa kiume? Unaonaje sasa? Anachorewa mchoro, ulikuwa hujamalizia kukutoa mahali, binti anaambia njoo, nenda kule tena. Nenda huko tena tupate maji. Anakuja kwako, Kijana wako anaamua kuuza ng'ombe, anamalizia mahali. Binti anaambiwa toka kule, anatoka. Kijana wako anaamua kufuatilia mke wake. Zinaanza simu, mwanao akija tena huko tunamuua. Ehe, ikawaje baada hapo?
Mume wangu hakunifuata.
Akaogopa.
Nadhani aliogopa.
Ehe,
Nikakaa pale nyumbani, mjomba akawa ananizuia kwenda hata senta kununua hata mboga. Ananiambia wewe ukienda senta utatongozwa, kaa nyumbani.
tega sikio sasa, tega sikio wewe unayependa sasa waganga, hata kama ni baba yako. Hiyo habari ya kwamba unavaa vimodo, hiyo habari ya kwamba usiende sentani, sio kwamba anataka mtoto awe na tabia nzuri. Tega sikio mwisho wake. Ehe, akawa kukataza
Nikawa nakaa nyumbani.
usiende hata sentani,
Nikivaa gauni au blauzi na sketi kama nilivyovaa hivi, ananizuia. Ananiambia nifunge nguo kiunoni, nifunge nyingine huku.
alafu kae nyumbani.
Ili hata atakayenitazama asinitamani.
Amekuwa msukule. Kaa nyumbani. Mwisho ikawaje? Hebu ikawaje sasa unapokaa nyumbani ikawaje? Niambie.
Wakaniambia sijui mizimu imesema niwe mganga, alafu ndo nitapata mume mzuri.
Uwe mganga. Kwa anaongea yule mtu ambaye ni mganga.
Nikakubali.
Ukakubali uwe mganga.
Wakaninunulia majipu ya kiganga, nikawa kweli napandisha mashetani.
Jamaa anapanda majini. Baada ya hapo ikawaje? Ukapata mume mzuri sasa.
Sikupata mume. Baadaye mjomba akaniambia ndugu wamesema kwamba yaani wewe kuwa na mji na kuzaa mpaka uolewe na mganga mwenzio.
Tega sikio. Mnayemwamini ninyi, mnayemwabudu, na dakika chache zijazo anaharibikiwa.
Amina.
Wewe umekuja hapa, yumo ndani yako, anagongwa. Makofi kwa Yesu kwanza.
Amen.
Mjomba mtu anasema mizimu inataka uwe mganga ndipo pate mume mzuri. Akakubali kuwa mganga binti, akapandiwa majina akawa anayapandisha. Baada ya kupata mume, bado tena akasema mizimu ni hiyo hiyo imesema uolewe na mganga ambaye mganga yoyote au ndugu yako.
Aliniambia subiri nitakwambia. Nikasubiria, na mimi nilikuwa nimechoka kukaa nyumbani, nilikuwa naitwa Msimbe.
Unatamani kuolewa sasa,
Nikamwambia mjomba, si unipe sasa ile dawa ya samba niolewe.
ndio
Akaniambia mume wako ni mimi.
naona hayo, unaona hayo, unaona ile dalili ya kwamba usivae nguo hivi, usivae kalikuwa kama jamaa kamoja kama nakakumbuka kamlekwa, nakumbuka kakule juu kakioa mwanamke, hakuna kusuka, hakuna kuvaa vizuri, ni kuji kwenye majivu ukae ovyo ovyo, kakikutwa umesuka ni ngumi, akakutamani wanaume wengine. Ndio haya jamaa alikuwa ameshaona mke tayari. Kwa hiyo ikawa kwamba uolewe na mjomba wako, uolewe ili upate mtoto au ili upate mji
Ndio nipate mtoto na nitengeneze mji mzuri.
na utengeneze mji mzuri. Ehe, kwa maandalizi yalifanyika au ilikuwaje?
Aliponiambia nilikataa. Baadaye mama yangu akachukua nguo yangu akampa mjomba. Ghafla moyo ukakubali.
Akatengenezwa majini. Tega sikio, tega sikio, jifunze wapo napenda waganga, na kwa sababu ni mpumbavu utaanza kusema kwamba sio waganga wote wako hivyo. Shetani ni huyu, one foolish devil with one foolish ability.
Mmoja.
Kwa hiyo akachukua nguo yako akapewa, manake mama mtu na mjomba mtu lao ni hivi. Ndio maana sasa mama yake ni mzazi, sio mama wa kambo, mzazi wa kumzaa, akaamua achukue nguo ya mwanaye akampa kaka yake ambaye ni mganga, wakaitengeneza kimajini, moyo wa mtoto ukageuka ukamwelekea mjomba mtu. Kwa ukakubaliwa kuolewa na mjomba wako.
Nilikubali.
Ehe, ikawaje baada hapo? Mjomba akafanya maandalizi au ikawaje?
Mjomba akafanya maandalizi, mama akamwambia sasa si umuoe tayari. Mjomba akasema hamna.
Mama yako mzazi anamwambia kaka yake kwamba akuoe wewe ambaye ni mjomba wako.
Mjomba akasema hamna, nitaaibika nikimuoa huku huku, niende Tabora, alafu yeye nitamtumia nauli aje nikamuoe huko huko ili ndugu wasijue.
Aya, endelea binti yangu.
Mama akaninunulia vyombo akampa mjomba.
Mama yako ndiye ananunua vyombo akampa mjomba wako
Mjomba akaenda Tabora.
ili kwamba uolewe na mjomba wako. Akapeleka vile vyombo Tabora na mjomba wako.
Wakati yuko kule Tabora, bibi yangu akaugua, akawa mgonjwa sana.
Ndio. Bibi kizaa mama. Ndio.
Mama ikabidi aende Bugando hospitalini.
Ndio kumpeleka bibi yako.
Walivyoenda huko, mimi nikabaki pale nyumbani.
Ndio.
Yakawa yananijia mawazo,
Ndio. Zungumza binti yangu, acha kulia. Zungumza. Yakawa anakuja mawazo gani?
nikawa najiona sina thamani duniani.
Uko unaona thamani imeisha.
Nikawaza shule nilishindwa, na mji nimeshindwa, hatimaye naolewa na mjomba.
Ndio. Tega sikio. Kumbuka huyo binti sio kwamba alishindwa shule, hana akili. Hapana. Ni ile roho ya kiganga ilianza kuwa inamvamia ile majini toka akiwa mdogo, akawa mgonjwa. Babu yake huyu binti ilibidi afunge safari kumfuata, akamtoe mtoto kule amlete nyumbani. Sema bahati mbaya hatujamwandaa babu mtu angekuja. Huyu mtoto alienda kufichwa na akaambiwa wazazi wako wale wa kiume wamekufa, hawapo duniani. Tuhugucha kwa jina la Yesu Kristo, mpigie makofi kwanza, hakuna kufa. Yakaanza kuitia mawazo ya kwamba bora sasa ufe, thamani imekosekana, unaolewa na mjomba.
Nikachukua kisu kwamba nijichome hata nife.
Haya, kwa ukachukua kisu. Nimewaambia kwamba ugumba unaweza kusababisha mtu akafa kwa sababu ni pepo. Kwa kama uchukue kisu ujichome
Ndio, lakini kila nilivyokisogeza kisu mkono ulikosa nguvu.
kwenye tumbo lako, mkono unaishiwa nguvu.
Nikaona kisu kinadondoka.
Ndiyo,
Nikachukua kamba nijinyonge tu.
ndiyo,
Nilivyofika nikaiweka kamba, nilivyotaka tu nijirushe kamba ikakatika.
ndiyo binti yangu, endelea. Ikawaje?
Nikaenda nikachukua sumu ya panya.
Ukachukua sumu tena.
Nikasema kama panya anakufa hata mimi nitakufa tu.
Ndiyo.
Nikayakoroga, nikaingia kwenye shamba la mtu kwamba nikanywe nifie humo.
Ujifiche ili usipate msaada.
Nilivyofika kule, nilivyotaka tu kunywa ile sumu, mwenye shamba akanikuta.
Akatokeza mwenye shamba, ukakimbia.
Sikukimbia mpaka alinikuta pale pale, ndo ninataka ninywe, akanipiga lile kopo.
Hatimaye ikawaje binti yangu?
Yakanijia mawazo ya kwamba swala la kujiua yaweza kuwa Mungu hataki.
Ukawaza hivyo.
Nikawaza nitoroke hapa nyumbani niende kule ambako mama alisema babangu amekufa.
Ndiyo,
Nikifika huko lazima wapo ndugu waliobaki, niwaambie mimi ni mtoto wake, wakinikataa niende hata nikawe kahaba nikajiuze.
ndiyo, ndiyo. Pole binti yangu. Ukaamua sasa kutoroka sasa
Nikachukua bodaboda nikaja, nikafika pale senta ya Busoro pale kona.
Busora Kona. Ndiyo,
Nikaulizia eti watoto wa Kengera wako wapi?
ndiyo,
Nikaonyeshwa kwa babangu Michael na kwa shangazi.
ndiyo,
Wakaniambia kwa shangazi yako ni mbali kidogo, baba yako ndio yupo karibu.
ndiyo.
Nikamfuata, nikaenda nikamwelezea, nikamuomba hela, akanipa, nikalipia usafiri.
Baba yako Michael. Ndiyo.
Nikaenda mpaka nyumbani, ndugu zangu hawakunikataa.
Nikakaa hivyo hivyo, akawa ananiambia unafanana kabisa na babako.
Ukaenda sasa upande wa baba yako sasa.
Pale kwa babu.
Wakakupeleka wale sasa kwa babu yako aliyekuwa anakufuata kusomesha ukiwa mdogo. Ndio.
Babu akawa ananihadisia kwamba nilikuwa kila nikikuitia, nikawa namlaumu babu kwamba babu, mbona hukunitafuta?
Ndio.
Babu akawa ananiambia
Wala usiogope mwanangu, zungumza tu. Ndio.
nilikufuata mamako akawa anakuficha, lakini mimi akawa ananidanganya naenda kusoma.
Babu yako anaambiwa kwamba mjukuu wako yuko shule.
Mimi nilikuwa naambiwa twende huku nikupeleke ukasome, kumbe nimeficha wazazi wangu wa upande wa baba wasinione.
Ulifichwa wapi? Ulipelekwa wapi?
Alinipeleka Nzega.
Nzega. Ni maana huyu wanakaa pale Ibambira. Sasa ilipoonekana babu mtu anamfuatilia mjukuu wake, na bahati nzuri ana babu anayependa watoto. Yeye hajali ni mjukuu ni nani, yeye ni kusomesha tu. Baba yake umekataa kusomesha, yeye anasomesha tu. Sasa akamfuata ili kwamba pambane kumtibishia na kumsomesha. Akaenda kufichwa Nzega, hasomi, yuko tu kule. Mkawa mnazungumza na babu yako sasa.
Akaniambia niliposema nitamfuata huko huko, akatupeleka Runzewe.
Hakuhamisha tena.
Nilivyofika kule Runzewe na penyewe nilikuta kuna nyumba babu amejenga, hawakai watu, lakini nyumba ni kubwa na ni nzuri.
Babu yako kizaa mama ana nyumba ambayo watu hawakai. Kuna kitu hapo kwenye nyumba. Cha nilikuwa sijalenga pale. Ulishawahi kuingia kwenye nyumba?
Nilivyofika mimi ndo niliambiwa mimi naenda kufanya usafi kwenye hizo nyumba.
Ndio.
Nikawa naenda, tunaenda na wenzangu, wajukuu wenzangu kwa babu, tunaenda kwenye zile nyumba tunasafisha.
Ndio.
Ila kuna chumba babu aliniambia mimi nasafisha peke yangu.
Wewe peke yako.
Siku moja nikawa nasafisha chumba ni kidogo, ila nikiinama kudeki sifiki ukutani.
Ndio. Hufiki ukutani.
Nikaendelea kudeki hivyo hivyo na deki, baadaye mpaka ilifika saa 6 ya mchana nikapotea kwenye kile
Naomba mtu mmoja amsaidie mtoto basi. Mama mmoja amsaidie mtoto. Ambembeleze, alafu baada hapo nitamwekea mkono yule mtoto. Amebarikiwa. Siku moja una deki sasa. Njoo simamia huko.
nikapotea kwenye kile chumba.
Ukapotelea, ukashindwa kutoka kwenye lile jengo. Ukawa unazunguruka mle mle.
Ukuta nauona, ila nikitaka niufate siufikii, ila natembea, wakati mwingine nakimbia sifiki kwenye ukuta.
Unakimbia na ni ndani ya nyumba, ukuta na wenyewe unasogea. Basi tuyaache hayo mauzauza ya mashetani. Ulipokuja sasa imekuwa kuwaje mpaka mwisho umepata mtoto na mji wako umetengemaa?
Nilipofika nikakaa hapo kwa babu, majini yakawa yananisumbua, yanataka nirudi.
Yanalipuka pale pale nyumbani.
Yanataka nirudi nilikotoka.
Urudi ulikotoka.
Hivyo hivyo tu baadaye wakanipeleka kuombewa kwa mchungaji.
Ndio.
Nikawa naombewa siponi tu, baadaye mchungaji akasema nikae kwake.
Ndio.
Nikakaa nikawa naombewa hivyo hivyo. Nilivyofunguliwa, mamangu siku moja akanijia niko kwa babu.
Ndio. Ndio.
Alivyofika akaniomba vizuri sana turudi, nikakataa.
Kumbuka alianza kuombewa na mtumishi wa Mungu. Umeelewana? Mtumishi wa Mungu ndio hapa ulipo. Hebu niambie, wakati unaombewa yalitokea malalamiko gani kule nyumbani? Wakati unapoombewa hapa kule nyumbani kwenu walikuwa wanasemaje wakati unapofanyia huduma hapa na mtumishi wa Mungu?
Walikuwa wanasema ndugu zao wanapigwa, yaani mizimu yao inapigwa, kwa hiyo nirudi.
Tega sikio. Ilikuwa kila mara akifanyia huduma huyu mtoto, mjomba mtu ambaye ndo mchawi, mnaita ninyi waganga au ni wachawi, hayuko hapa, lakini majini yakitoka kwa binti yanaenda kwa mjomba mtu, anasema kwamba tunapigwa. Kwa anapiga simu kumpigia mtoto kwamba ndugu wanalalamika. Si mna ndugu zenu, nasema ndugu zenu ninyi hapa. Ha? Ndiba mulakamba tukubimu. Malaysia. Angu ingirago mtange ng'ombe.
Ulikalemo mpaka mwisho bali tobilero. Ehe. Wakawa nasema ndugu wanalalamika wanapigwa.
Mjomba akawa anamwambia mama anijie, yeye akawa anaogopa kuja.
Maka anaogopa kuja.
Mara ya kwanza mama wakaenda kwa mganga na wenyewe waliogopa. Mganga akawaambia nendeni, nendeni na hizi dawa. Walivyokuja wakufanikiwa kunichukua.
Ina maana walienda kwa mganga sio kumwangalia sasa mtoto, kumwangalia mchungaji. Maelezo yako wazi. Mchungaji haonekani kwa pepo. Na hata wewe nenda tu kamwangalie, labda mchungaji wako wa kule aliyetuma na dhehebu lako. Mganga aliwaambiaje mganga? Hebu sema wewe mwenyewe. Aliwaambiaje kwamba huyu jamaa wanamuona
Walivyofika kwa mganga, mara ya kwanza alipoenda aliwapa dawa. Walivyofika wakaogopa kusema, yani wakawa kama wamesahau. Wakasema tulikuwa tumekuja tu kumsalimia, wakarudi.
na dawa zao?
Walivyofika huko ndo wakakumbuka, tulikuwa tumemfuata.
Wamekuja na dawa, wanamwitia mtoto, wanafika nyumbani wakasahau, wametoka, wanafika mbali ndio wanakumbuka kwamba wameitia. Walirudi tena kwa mganga,
Wakarudi, mganga akawaambia, niliogopa tu kuambia hiyo siku, ila nilivyomtazama mchungaji sikumuona wala mtoto sikumuona.
wala mtoto sikumwona.
Nendeni bila dawa yoyote ndio mtamchukua.
Nendeni bila dawa yoyote. Hayo tuyaache. Ehe,
Alivyokuja mama akanichukua, akasema eti niende nikamsaidie kupanda mpunga.
ndio
Babangu mchungaji akasema kwa vile ameomba kumsaidia nenda, lakini utarudi.
ndio,
Nikaenda, nilivyofika nilikuta hakuna hata mpunga unaopandwa.
hakuna hata mpunga. Kumbuka huo ni mchoro wa kwamba waende wakatengeneze mji na mjomba mtu wapi? Tabora. Kwa mama mtu ni chambo cha kumleta mtoto. Hizo vurugu mechi zote ni kwamba aende akatengeneze mji na mjomba mtu. Jamani, shetani ni mpumbavu sana. Ehe, sasa niambie, baada ya kuwa umerudi, mama yako alikupa maneno gani?
Alivyonipeleka huko akawa ananibembeleza tu, nakaa kwa kubembelezwa. Nikagundua kuna mafundisho nilikuwa tayari nimeshayapata, nikawa nahisi
Amekufundisha mtumishi wa Mungu.
huu sio mtego tu, kweli mama ameanza kunipenda hivi wakati alikuwa ananionea tu.
Ndio.
Nikatoroka tena nikarudi kwa mchungaji.
Ukatoroka tena. Ehe, baada ya hapo tuyafupishe binti yangu. Yakaanza maneno gani sasa? Yako maneno, tega sikio, yalishatoka. Ehe.
Mama akanipigia simu akaniambia kwamba,
Wala usilie mwanangu, maneno ya kipumbavu tu. Ongea. Ehe.
akasema kwa vile umekataa kumtii mzazi, akaniambia na Biblia imesema watii wazazi, wewe utii wazazi,
Ehe. Pepe ikatoa na maandiko. Wewe watii wazazi, ehe.
wewe umelaaniwa hadi na Mungu.
Ehe.
Akaniambia tena isitoshe, mimi mwenyewe ni tayari nimeshaenda kwenye mizimu, nimesha kulani, hutaolewa, hutakuwa na mji, hutazaa.
Hautaolewa, hautakuwa. Hayo maneno sio kwamba ni yeye tu aliambiwa, alinipigia hata mimi mjomba mtu. Ananiambia kwamba sasa huyo aje nyumbani. Nikamwambia kwani hapa ni wapi? Kwa sababu tayari mienendo yake nilikuwa nimeshainasa. Nikamwambia kwani hapa ni wapi? Ni porini. Ni nyumbani sasa. Sasa unajua baada ya wiki mbili yake nikamwambia wewe unanipangia wewe mimi? Wewe unanipangia? Hamna, unajua mama mtu ilifikia hatua sasa akataka sasa aende kabisa kwa wakubwa akamtolea laana. Nikamwambia hunijui. Nikamwambia kwa lugha ya kwenu utalite vile. Utalite vile. Ni mwana lowela ngulu, mpigie Yesu makofi kwanza. Kwa Peter akatolewa laana, wakaenda kwenye makaburi wakalani, hata zaa hataolewa. Ehe, baada ya hapo ikawaje? Baada ya laana kutoka,
Aliponiambia hiyo laana, nikasema kama zamani nilikuwa nimefungwa nikafunguliwa, nikamwambia tena mchungaji.
ndio mchungaji alipoambiwa, ndio huyo anaongea naye.
Nilimwambia hivi, mwanangu usiogope. Laana isiyokuwa na sababu haipati mtu, itatangatanga kama ndege amekosa pa kutua, na utaona kati ya mama zako na wajomba zako na mimi nani mwenye nguvu.
Amina.
Ulichukua muda gani mji wako ukarudi sasa?
Sikumbuki, lakini haikuchukua muda mrefu ndoa yangu ikarudi na nikabeba ujauzito na nimezaa mtoto wa kike.
Piga Yesu makofi kwanza.
Amen.
Alipolitoa ile laana, wiki hii ilipita, mimi naelewa. Mme akaja na moyo wa binti ukageuka, kampenda mme wake. Mimi nilikuwa kila mara nikiomba namwambia, wewe mbona huyu kijana wa kiume naona ametoka kwa Mungu, japo alikuja mimi naona kama ni shetani, ni mme wako. Ameambiwa hata zaa, amezaa hajazaa. Ameambiwa hata olewa, ameolewa hajaolewa.
Ameolewa.
Sasa mwanangu, tufupishe nikuulize kwamba nani ambaye amekupa mtoto na ni nani amekupa mji?
Yesu,
Utamwacha Yesu ufuate miungu ya baba yako na amini ya mchomba wako na mama yako?
sitamwacha Yesu, maana yeye ndo amenisaidia.
Amina, mpige Yesu makofi.
Amen.
Mpe mwanangu akupe maiki nimuulize. Hebu niambie kijana wangu, ulikuwa unajisikiaje? Hayo ulikuwa unayajua?
Hamna siku ya jua.
Hukuyajua. Lakini unapokuwa unamfuata mkiwa anakukataa, ulikuwa unajisikiaje?
Yaani yenyewe ilianza ikafika wakati mke wangu akawa anasema kwamba mimi siwezi kuishi kwenye mji ambao wa wachawi na siwezi nikawa nalala na misukule kila siku.
Tega sikio, kumbuka kuna kitu binti amekisahau. Mjomba mtu alianza kumloga huyu ili amkatae mume wake. Ya waziwazi. Kampandia majini ili amkatae, amelenga kwamba aoe yeye. Unaona maneno ya shetani yalivyo. Ndio maana kijana wangu anaitwa Msukule. Lakini sio tabia ya binti, amepandiwa majini. Sasa kijana wangu, hebu niambie, ulikuwa unajisikiaje?
Yaani ilipofika vile mama mkwe akatuma mtu kwamba mimi mwanangu siwezi nikamwacha akaishi kule, ni bora nimfuate nimtoeko.
Mama mkwe. Ndio.
Siku moja mke wangu nikamsikia akachukua simu yangu akamwambia mama yake kwamba mimi mama siwezi kuvumilia huku, ni bora tu mje mchukue.
Ndio. Na wewe unasikia?
Na mimi nikiwa nasikia kwamba alafu akasema kwamba baba na mama wote hawanipendi.
Ndio.
Sasa kilichofanyika kile, kwa sababu alichukua simu yangu akaenda kujificha kwenye, yani akaingia ndani ya nyumba, alafu
Ili usimuone. Ndio.
ile nyumba ilikuwa na vyumba viwili.
Ndio.
Chumba kimoja ilikuwa nalala watoto, alafu chumba kimoja kilikuwa cha wazazi.
Ndio.
Akaingia mle ndani, akaingia kwenye chumba cha watoto.
Akaanza kupiga simu.
Sasa baba mzazi alikuwa mgonjwa kipindi hicho,
Ndio. Ndio.
alikuwa amelala. Sasa akasikia
Akayasikia yale maneno. Nadhani tufupishe tu kijana wangu, kwa sababu ni takataka za mashetani. Lakini sasa niwaulize wanangu, kwa sasa mnapendana hampendani?
Tunapendana.
Muuliza binti yangu, unampenda mume au humpendi?
Nampenda.
Pigie Yesu makofi kwanza. Kijana wangu, wakati huo ulikuwa unamjua Yesu wewe?
Sikumjua,
Kwa umemjua kupitia hilo tatizo.
nimemjua kupitia hilo tatizo, kwa sababu nakumbuka kipindi kimoja yuko kwa babu yake pale kona, yaani pepo lilipuka wakati wa usiku tukiwa tumelala,
Ndio.
likalipuka pepo la kike lilikuwa nasema mimi naitwa Aisha,
Ndio.
ni jini.
Ndio.
Alafu likaniuliza unaniogopa?
Nikakuuliza wewe. Ndio. Unaniogopa? Pole mwanangu. Mimi nadhani nasikia kijana wangu, komea tu hapa, yametosha.
Sasa
Barikiwe kijana. Hebu geukieni, geuke huku, geuke huku. Pigeni magoti, piga magoti. Piga magoti. Binti njoo huku kushoto kwa mume wako. Kushoto. Shikaneni mkono. Sogezeni na mtoto wao nyuma yao pale, mwenyewe mwekee mkono. Kama Bwana wa majeshi aishivyo, Yesu Kristo Mungu milele, aliyesema kila mtu awe na mke awe na mume kwa amri ya milele, sio pigo. Kwa jina la Yesu Kristo mmebarikiwa. Ndoa yenu haitavunjwa na pepo tena, na mtoto yenu amebarikiwa kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Mmebarikiwa na uzao wenu umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simameni. Piga Yesu makofi. Amina. Nendeni kakae wanangu, nendeni kakae wanangu. Binti yangu karibu, unaitwa nani? Naona muda umeenda sasa, sijui. Mungu atusaidie. Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Ndiyo, ndiyo.
Naitwa Neema Shija.
Neema Shija. Ulikuwa unakaa wapi kabla ya hapo?
Nilikuwa nakaa Katoro.
Katoro. Shida ilikuwa ni nini binti yangu?
Shida ilikuwa mimi nilikuwa nikiingia kwenye siku zangu nilikuwa sitoki haraka.
Damu inaendelea tu. Na kingine
Kingine nilikuwa naumwa kichwa
unaumwa kichwa na tumbo.
na tumbo.
Ulikuwa hudondoki?
Nilikuwa sidondoki.
Ulikuwa hudondoki.
Nakumbuka nienda kwa shangazi. Nikaenda akaniambia hivi, akaniangalizia kwenye nanilia ni mganga.
Kwa mganga.
Akaniangalizia akaniambia hivi, wewe una mapepo.
Ndio. Wewe una mapepo. Kwa pepo inasema una pepo. Kalena tucha mashetani. Inajifanya yenyewe. Sio pepo. Una pepo. Ikawaje sasa?
Akaniambia hivi kuna nini nikuingiza kwenye mvuke wa madawa.
Akufukize. Wanasema wenzetu kusugalohiga ili shetani litoke. Lilitoka sasa.
Akaniingiza nikawa nasikia tu joto kali.
Joto kali.
Baadaye nikaacha kujitambua, nilivyotoka akaniambia hivi, yanasema tu mama mama, labda mama wako ndo amekuroga.
Umelogwa tena na mama yako. Yeah. Wako hapa mnapeleka watoto wenu kwa waganga. Nawaambia jiandaeni kukatwa mapanga. Mmeyapanda wenyewe, mtayavuna wenyewe. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umepanda machungwa utavuna machungwa. Umepanda miba utavuna miba. Uwezo ukapanda miba ukataka uvune tena machungwa. Hamna. Kamata uchawi kila kona. Sasa nifupishe tu mwanangu, maana muda umeenda. Hebu niongee na kijana kwanza. Na kijana. Wewe amini mke wako unaweza ukaeleza alivyokuwa anateseka, kwa sababu wakati mwingine wewe ndio unaona zaidi, kwa sababu yeye anateseka wakati mwingine kama ni jamii ya majini, wakati mwingine amepanda asijielewi. Alikuwa anafanyaje?
Alikuwa anatoka damu.
Alikuwa anatoka damu. Sasa baada ya kuombewa damu bado inatoka kiwa kwenye siku zake inapitiliza.
Hamna, ilikata.
Hamna, mpigie Yesu makofi kwanza. Binti yangu, kichwa bado kinauma?
Hamna.
Hamna, mpigie Yesu makofi. Nadhani tukomee hapo, nenda mkakae.